Chukue fursa hii ya pekee kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunnaze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbele yangu wallahi niko na furaha kubwa sana kwa sababu tumempata mgeni mkarimu, tumempata mwalimu, ustadhi, shekhe, muhadhiri, Babie Kiliwasha, Sheikh Abdurrahmani, Babie Sheghele, yote hayo unaweza ukampa, lakini naona zaidi ya hapo atajitambulisha mwenyewe. Lakini ana jina jingine sijui kama mwenyewe analijua. Hilo jina inaitwa Anti Hilwa wa Anti Peremende wa Anti Pipi wa Anti Tende. Uhibbuki kullaki wa laysa kipande.
Allahu akbar,
Wallahi uhibbuki taali ilaihina wala huko usende.
Allahu akbar.
Huyo ndo Babie Kiliwasha, mashaallah. Sheikh Abdurrahmani siku nyingi sana tumepata kumsikia nasaha zake Mwenyezi Mungu kaziona, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaziona, na watu wameziona wakazipenda, na kupenda kwa watu jambo ni alama na athari ya ikhlas. Amali ikiwa japo ndogo ikitendwa kwa ikhlas, basi mawimbi yake huwa ni makubwa, na amali hii huwa inamhifadhi mtu. Leo kabla sisi hatujaanza kuzungumza chochote katika uwanja huu wa da'wa, au kabla hatujavamia vamia masala haya kuzungumza ya ndoa, basi tayari miaka mingi sana iliyopita Sheikh Abdurrahman alikuwa akizungumza nasaha hizi. Bila shaka ni mkongwe, na ninataka kusema hivi kwamba lazima jamii ielewe vitu viwili haviepukiki mahma kana, kifo na mahusiano au na mapenzi ni vitu ambavyo haviepukiki. Kila mmoja lazima atapita njia hiyo kwanza. Sote tutakufa. Mwenyezi Mungu atutawilishie umri wetu na atutoe roho zetu salama salimini.
Amin.
Lakini jambo la pili pia, basi watu huwa wakikua, kuna sunna ya zawaji ni sharikatul haya, kuna sunna ya ndoa, na ndoa ni ibada pekee ambayo ilianzia mbali, ilianzia mbinguni baada ya kumwona baba yetu Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Kwa hakika mzee Adam peponi alipewa kila kitu, mito ya asali, mito ya maziwa na kila kitu. Lakini mbali ya hayo yote hayo, bado alihitajika kupewa mwenza wake ili awe anisa wake, awe sharika wake, awe jalisa wake wa kukaa naye. Sasa leo mubasharatan insha Allah tutasikiliza kidogo nasaha atakazotupa shekhe, kwa sababu huu ni uwanja wake, nami nitamchokoza kidogo tu. Hapa tunazungumzia an-nikah, tunazungumzia masala ya ndoa, japo hatumpangii kwamba leo lazima atatupa hizo, lakini nina imani atatupa hizo kwa sababu rahimallahu mraa arafa makanahu wa akafa inda haddihi. Position hiyo anaicheza vizuri, naye anataraji rehma kutoka kwa Allah. Kwa hiyo atasimama pale ambapo amechorewa mstari. Tukisema ndoa kwa Kiswahili, basi huwa ibaratun an nutqin bi arba ahrufin. Huwa ndoa ni sentensi yenye mjumuiko au mnyumbulisho wa maneno ya Kiswahili manne tu. Kama shekhe ataileta kwa Kiarabu baadaye atajua mwenyewe, lakini ana mengi ya kutueleza. Lakini kwanza leo si tunafurahi, tupo pamoja naye hapa, na mbele yetu kuna social media nyingi kweli kweli. Kwa haraka haraka naona ziko sita. Iko Saimu Wao Online, kongwe hiyo, mashallah, inarusha sana vipindi vya kheri. Ukitaka tu kufuatilia vipindi vya kheri, basi ingia sana huko.
Utaona mawaidha ya aina mbalimbali na kheri mbalimbali. Kuna Mtoro Online. Zamani wakati Sheikh Saimu ananiita ambia karibu Mtoro, hili ni jalala, kila kheri utaikuta ndani yake. Na ni kweli mashallah, Mwenyezi Mungu azisimamie. Lakini kuna Adelink Online, mashallah, mashallah, mwenyewe yupo makini na ni mtu ambaye ana experience dakika mbili mpaka utashangaa. Hata pahala kama kuna giza, naona huyu atakuwa ni wali wa Mungu huyu Adelink huyu. Maana hata pahala kama kuna giza basi atakushuti, huyu itaonekana, lakini inaonekana live. Na zote zizime betri ya kwake inadunda, mashallah, atakuwa ni wali wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amuongezee ujuzi wake na atakutana na kheri hizi peponi inshallah. Sheikh Abdurrahmani bwana, siku ya mwanzo mimi kukaa kwenye social media kama hizi, huyu bwana anaitwa Adelimki, cha mwanzo, lakini yeye mwenyewe hakumbuki, alikimbilia tu kunishuti ili ujumbe ufike.
Naam.
Naogopa mimi shehe shilingi ngapi? Ambia au hizi ni za Kiislamu. Hata juzi kuna safari alikuwepo Sheikh Saim, kaenda mbali kufanya kazi mikoani. Basi nikamuuliza, mashallah, umepata pata shekhe tugawane? Hakuna. Sabilillahi mara nyingi sana. Iko Omar Bakari Online vile vile, lakini ipo sijui inaitwaje tena, Othman Michael Online, na huyu Saidi huyu na Othman Michael msisahau tena, hapa naifagilia kidogo. Othman Michael usisahau kusubscribe ili uwe mwanachama, uingie namo humo upate habari mbalimbali. Maana ukiona kipindi chochote cha Othman Michael ni vigumu moja kwa moja kwa sasa hivi ukakipata kwa Adelink peke yake, na huku kitakuwepo. Kwa hiyo huku nako pia msisahau. Na shekhe wetu Saidi ya kwake yaitwaje vile? Mashallah. Qiblataini, sio Qiblataini ile ya Madina, lakini jina tu Qiblataini Online, hiyo nayo pia vile vile ipo, na nyingine Alkhairi na Babdeo, mashallah. Babdeo Miladu ndio hiyo Habari zake nzito. Babdeo hii nitaka kuisahau hii, naona ingekuwa ni dhambi isosameheka hii. Hiyo nayo mashallah inaenda kasi kweli kweli. Basi tukisema ndoa ni herufi nne, herufi ya mwanzo ni N, ni D, ni O, ni A. Basi ndo ndoa tu. Wataalamu wa Kiswahili wamekaa wakaziunda, yani kila neno lina maana yake. Hata ukisema mapenzi kuna M, kuna P, basi ina maana yake. Sio Kiswahili, hata Kizungu ukisema love, ile love pia ni mjumuisho wa maneno, ina maana yake. Wazungu wameita mapenzi wana hatari, mpaka kuna kitu wakakiita LCC, Love Care Concern. Love, upendo, care, kujali, concern, security. Ukichambua hapo utakesha kweli kweli, kuna vikorombwezo. Kwa hiyo hata wazungu wameona mapenzi au mahusiano ni kitu kinachorani dunia. Na hata huko kwenye history naambiwa awwalu dhanbin waqa'a fi samaa kana sababuha jimalun mar'a, dhambi ya mwanzo kutendwa chanzo chake ni mahusiano hapa duniani. Kwa hiyo ni jambo hatuwezi kuliepuka, na ndio maana mitume pia walifanya jambo hili, na mtume akasema huu ndio mwendo wangu. Kwa hiyo kwa Kiswahili ukisema N ndo ndoa. Sasa hiyo ndoa hiyo tutakayofahamishwa hapa, ndoa bwana ina sunna, ina fardhi, ina nguzo, ina sharti, ina taratibu, na hii ni sunnatillah, walan tajida li sunnatillahi tahwila. Hakuna anayeweza kubadilisha system ya Mwenyezi Mungu. Yani system ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila kitu amekipa irshadati, mwongozo. Hata zamani Nabii Musa wakati anampiga dawa Jazar Firaun, katika dawa zake akasema Mwenyezi Mungu ndio yule ambaye ameumba kila kitu, akakitoa thumma hada, akakiongoza, akakipa instruction. Na hata hawa makameramani kila mmoja na kamera yake alipewa katalogi instruction. Bwana, hii unafanya hivi, afu baada ya masaa kadhaa jaza betri, aende kinyume uone, mara haifanyi kazi. Sasa sembuse ndoa, ndoa kuna kufundwa.
Japokuwa ndoa bwana ni timing tu. Niliona bonge la daladala nyuma limeandikwa hivi. Limeandikwaje ujue? Shekhe kaoa kungwi na ndoa imekufa. Wake wote wafundaji hawa. Na ndoa tena elimu yake wala haihitaji hata ya darasa la 7. Unaweza ukawa wanafunzi wa chuo university, lakini ndoa ikakushinda kabisa. Kwa hiyo ndoa ina mipango yake, ina taratibu, ina sunna zake. Zile taratibu zisipochungwa, herufi inayokuja ya pili ni herufi D, inaingia doa, inaingia kasoro, inaingia mapungufu. Na alama ya mapungufu hamlali mpaka mwanze kusemezana, mpaka mwenzio aanze kuchukua kipimo cha sukari pressure, maana umempandisha pressure, mpaka mnaambiana wenyewe tuko wawili, my wife, tunagombanishwa na nani? Mbona hatuelewani? Na hamuelewani, na haitoshelezi mpaka mpigane, mpaka mtu anaanza mi bora nijiue, mi bora ninunue dawa. Yani ndoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala habari zake nzito, na ndio maana pia inatakiwa sana tumtii sana Allah, kwa sababu ukimuasi Allah ili akupe mtihani, si lazima akunyang'anye yule mke wako mzuri, ila ndani ya yule mke anaweka hakuna maelewano ndani yake, hamna utulivu. Kwa hiyo ikishaingia doa, alama yake ni kupigana, alama yake ni kutangaziana talaka, yani ile talaka inaning'inia ndani ya nyumba, na sijui nani hajaombwa talaka au hajaahidi talaka. Wewe ukishaona tu mimi nitakuacha kavipi, nenda kwenu, niache hata sasa hivi, nakwambia niache, ujue hiyo ndoa yenu imeingia kasoro, imeingia mapungufu. Katika neema ambazo Allah atakujalia weye ni kuwa katika ile ndoa. Na ni mimi huwa mara nyingi kuna maneno nasema, ndoa za siku hizi zina uchanga mwingi au zina utoto mwingi. Nikisema zina utoto sio kwamba walioana vijana, mara nyingine ni ndoa ya mtu mzima miaka 70 lakini ina uchanga. Wameingia tukizitaka, maana ni nasaha muhimu sana. La kumalizia, ingia katika mitandao ya kijamii, ingia TikTok, ingia YouTube, ingia Instagram. Wallahi nimefuatilia sana. Watu hawana hamu kusikiliza nasaha, wala hawana hamu kusikiliza mazungumzo marefu. Lakini kama mazungumzo ni mawaidha, yawe ya Kikristo, yawe ya Kiislamu, au mtu tu mwenye hikma zake akagusa mahusiano hasatan ya kindoa, basi kila mmoja hiyo klipu anasikiliza. Mimi nimeona baadhi ya klipu zangu, nishawahi kufika katika mikusanyiko ya Wakristo, nikamwona mmoja anatolea watu hutuba, nikasema pengine huyu hanijui. Kuna maneno niliyazungumza akayanukua, akawa anawapia watu wake yale maneno, naye ni kiongozi, ni kasisi. Umeona? Anasema hata zamani nilimsikia mwana falsafa mmoja, sasa kashanipaisha mimi mwana falsafa kutoka wapi? Alikuwa akielezea na watu wakampongeza, maneno mazito umeongea yale. Sasa ina maana haya maneno ya kuhusiana na mahusiano jamii inasikiliza sana. Kwa hiyo pia ni dawa ambayo ni muhimu. Kuna baadhi ya watu tu wanasema hakuna mada zingine isipokuwa hizi hizi za ndoa. Mimbari za Mtume leo zimewekwa za makungwi. Basi hii ndoa hata ndani ya Qur'ani imezungumzwa kwa wingi sana. Imezungumzwa jumla jamala, lakini mpaka Mwenyezi Mungu naye kaingilia kati ndoa za Mtume. Sasa waliona huyu atayumba. Sasa hapa hakuna masala madogo haya. Watu hatuna furaha katika majumba, hajulikani shekhe ni nani. Tena unakuta maskini watu wa dini wana bahati mbaya, kaoa, kaacha, kaolewa, kaacha na majumba yake. Wengine wamesusa, ukimkuta mama anapita hapo na jumba, sema mashallah mke wa mtu mjane, sijui mwaka wangapi, ashasusa hataki tena. Sasa mimi napenda kutoa nasaha hizi, lakini pia nikimpata mtu fundi na mimi nataka kupata faida. Kwa hiyo inshallah njoeni pamoja na mimi ili tupate kusikia ladha kidogo na tiba ya ndoa zetu.
Wapendwa watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwanza kabisa na furaha sana hii siku ya leo kwangu ni siku nzuri sana, kwa sababu si kwa sababu nyingi, lakini nitazungumza kwa muhtasari. Kwanza, kukutana Mwenyezi Mungu kunikutanisha na ndugu yangu Sheikh Othman Maiko. Nilikuwa nikimfuatilia tu kwenye mitandao. Kwanza mimi nilijua ni mtu wa Mombasa, lakini baada ya kuongea naye mwenyewe akaniambia ni mgosi wa kaya. Nikasema hewa Allah, nikasema huyu lazima nikamuone. Alhamdulillah, Allah amefanya pesi, leo nimekutana naye, na pia nimefurahi sana kukutana na hizi media hizi, maana kuna watu pia ni siku nyingi hatujaonana. Nimeonana nao leo hapa, na kuonana nao leo kumenikumbusha maneno ya kuswawa mambo ya mahaba hayo yaliyozungumzwa na Majnuni Laila. Kwa wale wanaokumbuka, kuna mtu mmoja aitwa Majnuni Laila, jina lake anaitwa Qais, lakini kutokana na alivyompenda huyo Laila, alikuwa kama mwenda wazimu wa Laila, akaitwa Majnuni Laila. Alipoteana na huyo mpenzi wake Majnuni Laila, akaja akayasema maneno haya yafuatayo: waqad yajma'u Allahu shatitaini ba'dama yadhunnani kulla dhanni alla talaqiya. Mwenyezi Mungu huwa akawakutanisha watu wawili waliopoteana, kila mmoja akadhania, akawa na yakini kabisa, mimi sikutani na mwenzangu tena. Na hapa ndio tunapopata ule msemo wa Kiswahili, vilima kwa vilima, havikutani, lakini binadamu.
Havikutana, wanakutana.
Kwa hiyo sasa nimekutana na watu hapa, wengine najuana nao tu majina siwafahamu, lakini kama Saimu namfahamu. Kuna vijana wengine na majina ya media zao sijui, lakini pia nawafahamu. Alhamdulillah, ametukutanisha kwenye khair. Kwa hiyo tusipoteze muda sana. Shekhe wangu hapa, ndugu yangu ameongea, alikuwa ananipa mimi njia, kwa nimemfuatilia vizuri kuhusu mambo haya ya ndoa. Kusema ukweli, kina Sheikh Othmani wameongea mambo mengi sana kuhusu ndoa, ndoa ni nini. Lakini sasa mimi nitaongea kwa uchache sana. Kwanza kabisa nitaanza na maneno yafuatayo: Alhayatu zawjia min almashakili allati tahuzu uqula nnasi walmujtama. Hili liko wazi kabisa, maisha ya ndoa ni miongoni mwa matatizo ambayo yanagonga akili za watu na jamii kwa ujumla. Nenda nchi yoyote, taifa lolote katika dunia hii, matatizo makubwa sana yanayosumbua watu, watu wakajinyonga, wakauana, ikawa watu hawana raha, hata wakina makazini, makesi humo mwenye mahakama, kwa watendaji, kwa sijui wajumbe wa nyumba kumi. Kitu kikubwa ukifuatilia ni matatizo ya ndoa. Na ndoa ni kitu ambacho ndio cha kumfanya mtu atulie. Amesema Sheikh Uthman hapa, baba yetu Adam alitoa peponi kuna kila kitu, lakini kana mutawahishan, alikuwa atembea hana raha. Watu wa Tanga sisi twasema alikuwa ajisikia kivumvu, yani upweke. Mungu akalijua hili kwamba huyu wa peke yangu ni mimi tu, sijazaa wala sijazaliwa, sina mke, lam yattakhidh sahibatan wala walad, lakini huyu atakamweziwe. Kwa muhtasari, Mwenyezi Mungu alimtia usingizi. Baada ya kumtia usingizi, akaumba ndani ya ule usingizi, akamuumba kiumbe wa kike, mwanamke yule ambaye ni Hawa. Alipoamka Adam akaona mtu kama yeye, akamuuliza, man anti, wewe ni nani? Akamjibu jibu fupi tu, akaambia ana mraa, mimi ni mwanamke. Akamuuliza swali jingine, walima khuliqt, kwa nini wewe umeumbwa? Yeye Adam anajua kwa nini ameumbwa. Kule tukirudi katika Suratul Baqara, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Yeye ashajua kwamba mimi nimeumbwa, Allah ataka kuniweka khalifa nisimamie mambo yake huko duniani. Na wewe mwanamke, walima khuliqt, kwa nini umeumbwa? Bi Hawa naye alikuwa fusha, maneno yake mafupi lakini yanayoeleweka tena matamu. Alipoulizwa kwa nini umeumbwa, akasema litaskuna ilai, Mimi nimeumbwa ili wewe utulizane kwangu, kwa sababu ulikuwa huna utulivu. Sasa mimi nimeumbwa ili wewe utulizane kwangu. Kwa hiyo wanawake wameumbwa ili tutulizane kwao, watutulize. Sasa utulivu haupatikani kwa mwanaume mpaka ampate mwanamke. Lakini sasa swali linakuja nyingine, mbona wanawake wapo, watu waoa mathna wa thulatha wa rubaa, lakini mbona utulivu haupo? Tatizo ni nini? Na tukiangalia kama tulivyosema kwamba matatizo haya ya ndoa, maisha ya ndoa yanagonga akili za watu katika jamii zote. Alafu ukija tena unakuta at-talaqu fi mujtamaatina arqamuhu mukhifa, talaka katika jamii zetu yani rekodi zake yani zinatisha. Watu waoana leo, kesho kutwa waachana. Mal mushkila, tatizo nini? Sasa mimi kuna haya maneno nitayaongea hapa nilivyoona mimi na mimi wenzangu, naruhusiwa kuuliza maswali ya
Ruhusa, ruhusa.
Kuna shekhe mmoja anaitwa Sheikh Raslan rahimahullah, anasema hivi: indama yasiru rijalu rijalan sayasirna nisau nisaan, alillatu fi rajul walillatu laysat fi lmar'a. Asema ushekhe, wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Huu msemo ndugu zangu wanaitwaje, wanahabari au waandishi, huu msemo mnauonaje huu?
Waandishi.
Wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Huu msemo mwaonaje ndugu zangu waandishi? Ni kweli haya maneno au mnayaonaje au si kweli au kwa sahihi?
Sahihi, sahihi. Sahihi.
Mbona wengine hawajibu? Maana tukitaka tufanikiwe lazima tuwe wa kweli. Tukisema uongo tutazidanganya nafsi zetu, alafu matatizo haja kule kule kwetu. Wanaume wakiwa wanaume kweli, basi na wao wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Lakini wanaume wakiwa wanaume ovyo na wanawake nao watakuwa ovyo.
Hapana.
Umsemo ni kweli si kweli?
Kweli.
Ni kweli, mnaokubali eh? Kwa hiyo tatizo ni wanaume, tatizo si wanawake. Kwa sababu mmekubali, nitaongezea kitu kidogo ili tulithibitishe hili. Mjua na wasiojua. Kwa hiyo aliyefundishwa ndiye anayejua au yule ambaye hakusoma kabisa? Kwa hiyo mwanamke na mwanamume aliyepata elimu ya ndoa ni nani? Kwa hiyo sisi wanaume ndio ovyo.
Mwanamke
Kwa hiyo sisi wanaume tukiwa wanaume kweli, wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Lakini tukiwa ovyo, na wao nao watakuwa ovyo. Wakija watoto watu kwenye majumba yetu, tunawaharibu. Shekhe, ukimchukua mtoto wako au mtu yoyote ule, ukimtoa kwenye mkoa fulani akenda kwenye mkoa fulani, yeye ndo atauathiri ule mkoa au ataathiriwa yeye na ule mkoa au kijiji au sehemu, lugha pia itabadilika.
mkoa kumwathiri
Sasa hapa mwanaume kwa sababu ni ovyo, na mtoto wa watu naye atakuwa ovyo. Amefunzwa, lakini mwanamume hakufunzwa. Mafunzo yake yule hata akiyaleta hapa ni kama mtu anayepanda mmea kwenye ardhi kame, hauoti. Sisi tunachoringia ni arrijalu qawwamuna ala nisa, twatumia ubabe tu, na ndiyo maana matatizo ya ndoa hayaishi.
kawa
Wanaume sisi ni wababe, wanaume hatutaki kusoma mambo ya ndoa, na wakati ndoa ni ibada. Hakuna ibada ya kufanywa bila kuisomea. Mambo yote shekh wangu watu wayasomea, lakini mambo ya ndoa imekuwa mtihani. Kwa hiyo ndo watu wanapoacha watoto wa watu wakalia majumbani peke yao, mtu amekaa amekwenda kuangalia mpira huko, anarudi saa 4 saa 5 za usiku, na akirudi uso ameukunja ili asiulizwe, mpaka tuandikiwa mafumbo kwenye makawa Sogea tule mpenzi, kula peke yangu siwezi. Sasa Mungu anachelewa, anasikiliza mpira huko, mtoto watu amekaa anasubiri ili ale na mumewe, amlishe mumewe. Sisi tuna matatizo. Kwa hiyo tufanye nini?
Leo sio siku yake. Tufanye nini sisi kama wanaume? Tufanyeje ili tuwe wanaume kweli na hawa watoto wa watu nao wawe wanawake kweli? Maana tutake tusitake, ukweli ndio huo. Swali hili bwana, popote utakapoenda kuuliza, wanaume ndio wenye matatizo. Kwa hiyo shekhe wangu, inshallah, sijui utaongea wewe hapa kwamba haya majibu tutayapata lini na wapi au tufanyeje? Naona ungenisaidia, maana nikisema mimi nitaambia ah, baba Kiruwasha na matatizo. Sheikh, hebu endelea wewe, mimi naishia hapa.
Mashallah. Hata ni kweli wanaume hujiona wao wako sahihi kabisa, lakini wanawake hasa ndio wanaopata mafunzo sana ya ndoa. Sasa hapa tushatajiwa maradhi yetu, ni wajibu kujirekebisha, ni wajibu shule hiyo tuipate. Lakini swali hili ambalo limeulizwa, tufanye nini? Mimi nasema cha kufanya kiko pale pale. Huyu shekhe ndo atutatulie. Lakini kama alivyosema si kwa leo, inshallah nami nampa udhur, lakini darsa hii itabidi ikamilishwe na darsa ambayo imeenda katika online nyingi sana mashaallah. Ila pamoja na hayo, shekhe hajaanza kusema leo, amesema muda mrefu sana, ndo maana tukamjua. Labda kwa kutusaidia darsa zake khasatan shekhe tunaweza tukazipata wapi katika, manake siku hizi mambo kiganjani pia. Nafikiri hili nitakuwa sijakosea. Zipo online hapa, ni muhimu sana ziendelee kuchukua darsa za shekhe zisikike huku na kule. Lakini pia wapi hasa tunaweza niseme kwa lugha fupi, nimeangalia angalia mitandao mingi, nimeona mashekhe wengi wa Kisuudia, lakini nikaona na hapa kwetu na mashekhe wa Kenya. Basi mara nyingi ukimwona shekhe yule utakuta lile jina lake basi na amefungua na online yake, pamoja online zingine anazitumia, lakini ana pahala zile nasaha zake mutawaliati unazipata pahala pamoja. So hivi vitu ni hatari na ni vitu muhimu kweli kweli, ni vitu vya kujifunza. Sasa shekhe anaambia tunaanzia wapi, na mimi nimuulize swali, na we tuanzie wapi kupata kheri hizi? Je, tayari online ipo? Utatufungulia au tusachi sachi humu humu ili tupate kupata? Nafikiri ni swali ambalo hujajiandaa nalo, lakini itabidi kama utatujibu leo, lakini mimi nafikiri hapo hapo, manake ninasema hivi, ukipata dharura usije tena kumalizia huu muhadhara, basi utapigiwa simu nyingi sana, ile mada vipi shekhe, ataendelea lini? Ataendelea lini tena? Mimi nasema na namba yake pia vile vile itapatikana, lakini ngoja amalize kwanza, kama kuna ziada atatushauri fundi mitambo.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Naona mambo yamerudi pale pale kwangu. Nilikwepa lakini naambia utoki hapa. Sheikh kanibana. Nilijua tasahau, kumbe analo. Tutapata wapi hasa? Inshallah biidhnillah, ama karib, karibuni inshallah. Itabidi twende na wakati. Twende na wakati kama dunia inavyokwenda. Almuhimu mambo yenyewe ni mambo sahihi na yanafanya yanawapa Waislamu uwepesi wa kujua dini yao, kunufaika na mambo yao ya dunia. Basi inshallah itabidi kina sehemu kwao wanifungulie Mwahitaji ndio TV online. Kwamba hapa mtu ajua, mtu mkiingia hapa tu, hapa ni mambo ya ndoa tu hapa. Hapa ni family kwenda, mambo ya familia tu kwenda mbele. Basi inshallah, kwa hiyo wale ambao wanafuatilia wakae mkao wa kula inshallah, kupitia kwa ndugu zangu shekhe wangu hapa, najua hawa watu yeye anao karibu mno, atawabana hawa na mimi nipate hiyo ambao kila kukicha na mimi natumbukiza, kila kukicha na nyinyi nanyi mwapate inshallah.
Inshallah.
Lengo ni kuelimisha Na nyinyi ni watu muhimu sana nyinyi, kwa sababu pia mna majukumu mtakwenda kuulizwa kwa Allah. Kwa sababu Allah amewapa uwezo, elimu yoyote utakayopewa unaenda kuulizwa mbele ya Allah umeitumia vipi. Kwa hiyo jamani, elimu zenu mlizopewa hizi zitumieni kwa ajili ya kufikisha ujumbe, na haswa jamani ndoa. Sote pengine kuna watu dada yake ameolewa miezi miwili tu mitatu hakuna kitu. Sasa humu watu wapita sana, kama nilivyozungumza shehe kwenye media humu watu wapita, lakini kuna mambo mtu anapiga ghafla akakutana, kumbe lile tatizo langu, kumbe si ndio hili utatuzi wake, si huu hapa. Anasikiliza biidhnillah na kwenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo inshallah shekhi wangu, mimi najibu hivyo, ama karibu inshallah, si muda mrefu itakuja hiyo ya online. Sasa sijui itaitwa vipi, watu watapata hiyo habari. Wakae mkao wa kula. Inshallah mimi nadhani nimejibu.
Inshallah. Naam.
Inshallah khair. Kujitambulisha. Mimi naitwa Abdurrahmani Bakari Mhina. Jina maarufu ndio hilo, Baba Kiruwasha, Babie Sheghele, Babie Wana. Wengine wana majina yao wananiita, basi sijui mimi maarufu sana ninayojua ni haya matatu: Baba Kiruwasha, Babie Sheghele, Babie. Maana mpaka watoto wangu unaulizwa Kiruwasha, Kiruwasha ni nani? Sina mtoto anaitwa Kiruwasha, wala sina mtoto anaitwa Sheghele, wala basi ni hawa hawa kina Saimu Gwao, nyinyi ni waandishi ndio mnaotupachika majina. Kwa hiyo hawa waandishi hao ndio wamenipachika imekuwa mpaka mamie mke wangu hapo nyumbani aniita Baba Kiruwasha.
Allah.
Jina lile halipo, mpaka mama yangu mzazi akinipigia simu, we Baba Kiruwasha, majina yale yenyewe asili yamekufa. Nyinyi hapo. Namba ya simu ni 0654 10 90 61. 0 654 10 90 61. Hii ndio namba yangu. Naam Sheikh.
Basi mimi niulize swali moja afu niombe na ombi moja tu kidogo.
Naam.
Hii babia Sheghele, Sheghele ni nini? Na ilikujaje hii Sheghele hii? Lakini mimi najua Sheghele ni nasabu hiyo.
Shekhele bwana, nilivyoipata mimi, kuna shekhe wetu anaitwa Sheikh Ali Zuberi Tanga kule
Naam.
Boraska ndo kuna chuo chao. Yule katika watu ambao walituhimiza sana sisi wakati ni wadogo kusoma ni yule, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri.
Amina.
Alikuwa yani anatusumbua mpaka tukaona ni kero kuhusu swala la kusoma. Sasa yule Allah amemjalia ni mtu wa mashairi mashairi, tena mashairi yale ya watu wa zamani. Sasa weza ukakaa naye akatia mashairi yake. Sasa siku moja nipiga mashairi alafu akataja sijui mamie Sheghele vipi nini, na wakati ule tayari na mimi nilikuwa nishaanza kuongea ongea mambo ya nani. Sasa katika mifano yangu ilikuwa naweza nikasema labda kwa mfano mamie Sheghele na babie Sheghele wamegombana. Sasa hapo nipo na hawa waandishi, likachukuliwa hilo tayari kwamba mimi nikapachukua jina babie Sheghele, lakini kuna mtu kuna familia ilikuwa kama Sindumi ni Mnyanjani, kuna mamie Sheghele, maana ule utenzi alikuwa akiusoma ataja sijui mamie Sheghele wapi huko sijui na nini.
Babia Sheghele.
Lakini pia nikaja hapo nilipo Vikindu nilimkuta nesi mmoja pale naye aitwa Sheghele. Nikamuuliza, Sheghele, wewe ni nani? Ni jina au umenasibishwa? Tuna asa mimi jina langu kabisa. Ah, wewe mwenyeji wa wapi? Ni mwenyeji wa Kilimanjaro huko. Sasa Sheghele kaipataje? Kwa hiyo ndio hivyo, itakuwa ni majina ya watu na familia zao na koo zao. Naam.
Mashaallah. Ombi la mwisho, angalau utusomee ule ushairi kidogo ili watu wahifadhi wakaimbie ahali zao.
Naam.
Aitwe Inti Hilwa.
Ni kweli wanauliza swali, lakini kuna mwana nisikia hapa na yule pale mwanangu yule wa kumzaa yule. Kwa hiyo inshallah ashakuwa. Wajua maneno mazuri. Maneno mazuri sio katika ndoa tu, sehemu yoyote ile. Shekhe, mtu tapeli akija aja na maneno mabaya mazuri naona mpaka ukakubali ukaingia kwenye Na ubosi wako na nini ukatapeliwa.
Mazuri sana.
Alikuja kwa maneno mazuri. Kwa maneno mazuri sehemu yoyote yale au sehemu yoyote ile, maneno mazuri yanaathiri, na hasa katika ndoa, na hasa mtu anayeathirika na maneno mazuri ni almar'a kainun atifiyun tataatharu bilkalimati alhilwa. Mwanamke ni mtu aliyeumbwa kimapenzi mapenzi. Ukimwangalia tu mwanamke amekaa kimapenzi mapenzi, Mwenyezi Mungu amemuumba, ni umbo lake lina arriqatu wa nuuma, yani ni soft laini. Ukimpata mke ambaye mwili kama bouncer huwezi kuona raha. Mwanaume ndo atakiwa awe na nani, mwanamke ameumbwa laini, yote ni kutakiwa atutulize sisi. Kwa hiyo mwanamke anaathirika na maneno mazuri. Ni nani katika sisi hapa ambaye wakati anaenda kuoa kuposa alikwenda na maneno mabaya kwa yule mke ambaye alikuwa anataka kumoa na uongo juu? Mimi lugha zote atatumia, I love you, I need you, I miss you, kila kitu atatumia mpaka lugha za kwao na nini. Almuhimu tu amlete, kwa sababu maneno mazuri taasirul quluba, yanaziteka nyoyo. Waswahili wanasemaje shekhe? Maneno mazuri yalimtoa nyoka pangoni.
Pangoni.
Kwa hiyo tukiyatumia maneno mazuri kwa wake zetu tutapata raha, sio ukali, sio maneno mabovu. Rifqan bil qawariri, Mtume anasema. Na hata Allah mwenyewe kamsifia Mtume Muhammad akamwambia, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawli, ungekuwa wewe una tabia mbaya, una maneno machafu, watu wangekukimbia. Lakini Mtume alikuwa na maneno mazuri. Kwa hiyo nyumbani sisi tukajaribu na sisi kusema hayo maneno mazuri, lakini ndio hivyo tulijaribu tu, lakini kumbe alhamdulillah. Sasa mimi nilitoa maneno yangu, kaona nitamwambia nini mamia Sheghele, ndio nikaleta haya maneno, nikamwambia wewe ni halwa na wewe ni tende na wewe ni pipi na wewe ni peremende, na kupenda wote kwa ujumla, wala sikupendi kipande. Wallahi wewe mwana nakupenda, njoo huku huko usende. Hayo ya kwangu mimi, wewe katafutia kwako. Unaona bwana. Sasa sio haya tu maneno mazuri yako mengi tutakuja kuwazungumza. Kuna maneno niliyakuta kwenye kitabu kimoja kaandika bwana mmoja anaitwa sijui nani Hugo, alimwandikia mkewe anaitwa nani sijui, maneno mazuri sana yameandikwa kwa Kiingereza. Maskini mimi sijui Kiingereza, lakini nitatafuta watu wa Kiingereza ili wanisomeshe niyaelewe vizuri nije niyaseme. Kwa hiyo tukiwa majumbani mwetu tuwe na maneno mazuri kama haya. Mtu anaathirika na maneno mazuri kuliko maneno mabaya. Angalia shekhe, Mwenyezi Mungu anamlaumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini angalia alivyomlaumu. Alimwambiaje? Alimwambia afallahu ank lima adhinta lahum. Kuna kosa litokea pale, basi Mungu alisema afallahu ank, Mwenyezi Mungu kasha kusamehe, lakini mbona uliwaruhusu? Ukilaumiwa kwa njia hiyo, kulaumiwa huko
Ni kupendwa kabisa,
ni kupendwa huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Muadh, ya Muadh, wallahi inni la uhibbuka. Kaweka taakidi hapo, yani hapa mimi nakupenda. Hata kumwambia maneno kheri, lakini angalia alivyotanguliza, kasema hivi, alafu akamwambia Muadhi, ukimaliza kuswali swala ya fardhi usiache kusoma dua hii, Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. Sasa kweli mtu akiambiwa hivyo alivyoambiwa, kwa uslubu aliotumia nani Mtume, ataacha kweli mtu kuna nini?
hawezi kuacha.
Ndio hivyo, mke wako amekosea kama mwanadamu, hukoa wewe malaika, yule ni mtu kama wewe, tukhti wa tusib. Sasa amekosea, njoo kwanza mpe maneno mazuri. Mtoto wewe, mimi nakupenda sana, mimi bila wewe sina raha, sitaki uwe mbali na mimi, nataka uwe karibu yangu mimi. Alafu sasa pale ndo wamwambia, lakini mbona siku ile alipokuja wageni pale nyumbani ulikuwa mwangalia sana sehemu kwao, imenikera hiyo. Sasa yeye mwenyewe kwa yale maneno uliyoyatanguliza, kifua chake ushakieka vizuri, basi nisamehe mume wangu. Lakini ukija ile hapa ndo tunapofeli. Na ndio maana yule shekhe akasema wanaume angekuwa wanaume kweli, wanawake nao. Na tukianza sisi maneno mazuri, angalia mtoto wa kike atakavyofanya mambo mazuri. Lakini sisi tutatumia ubabe, hatutofika. Kila siku tutakuwa na matatizo. Naam shekhe wangu.
Hapo tumekinai, masha Allah, tumekinai kweli kweli.
Mashaallah, mashaallah.
Alhamdulillah. Shekhe, Allah akulipe
Amina, tulipe sote inshallah.
inshallah khair.
Inshallah.
Nikunyang'anye kidogo hii maiki.
Haya, nyang'anya baba.
Kweli wanasema mashallah, mtu mzima dawa. Hata nami nimepata faida, na ndugu waandishi, makameramani na imani na wao wamepata faida. Pembeni kule kuna mzee wangu Sheikh Shabani, nilikuwa namuona, anamuona Sheikh lakini hatosheki, azidi kuchungulia hivi, anatabasamu kwa mbali, anaona naye amepata faida. Kwa kweli faida imepatikana kwetu sisi. Tuseme tu kitu kimoja Shekhe, darsa hii isiishie leo, maanake hivi imekuwa kama kufagia barabara tu.
Naam, inshallah.
Ukisikia kusaidiana katika wema, basi we utapiga hivi, mwingine atapiga vile.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunamkaribisha kwa mara nyingine shekhe wetu. Tunashukuru leo kwa khiari yake ametutembelea, ni jambo la kheri na ndio Uislamu. Lakini kwa mara nyingine tunamkaribisha zaidi ya mara moja. Lakini kupitia mlango huu pia niseme kitu sijawahi kukisema rasmi, lakini wacha nikiseme. Kitu ninachokisema rasmi halikuishia kwa Babi Sheghele tu, hata mashehe wote tunawapa inshallah siku ya Jumapili tunawakaribisha. Tunawakaribisha, tuko busy sana, lakini pengine hata ikitokea dharura katikati ya wiki, pia mtu ikitokea katikati ya wiki akitutembelea, midam mimi nishawahi kusema hata juzi, shekhe mmoja, mhadhiri mmoja mkubwa, wacha ni muhifadhi jina lake, alishawahi kuniambia, shekhe bwana, wewe mzito kualikwa alikwa, lakini ulishawahi kuniambia mwaliko wote wa kidini we kama mshale, basi nami nakualika na nina imani utakuja, labda kuwe kuna dharura, kwa hiyo nipe tarehe mwenyewe. Sasa kupitia jambo hilo nasema, kwa sababu dharura ni dini, hata kama tuna mambo mengi tumebanwa, mtu akija kama ishu yake ni kuzungumzia masala ya kidini, basi vile vile hata tumebanwa, vijana tunao, atapata online japo moja atazungumza yake, lakini tutawekea wahadhiri na mashehe ikramu yao hizi online zao, mtu aje afikishe maneno ya Allah, watu wasikie huku na kule. Nasema hivi kwa sababu kuna baadhi ya watu wanahisi labda kufika kwetu ni ghali, kuna application, kuna maombi maalum. Si tunasema hata pengine iwe saa 8 ya usiku kama tuko macho. Sheikh Saimu kwa ajili ya kusukuma kheri yuko tayari, Mtoro Online Sheikh Abedi yuko tayari, na hata nami nipo tayari kulisimamia zoezi hilo. Kwa hiyo mimi nasema inshallah watu waje, watakirimiwa, ili sijai kulisema, lakini ndio nalisema rasmi. Wale ambao ni walimu wetu, mashekhe wetu, na sisi hatuna ubakhili wa kuwaita tena. Sisi naongeza tena jingine, Waislamu hawanaga uadui katika vifua vyao. Hata kama kuna mtu ashawahi kuturadi anakaribishwa, lakini akija hapa tu asituradi, naweza akatukana bakora tena ikawa mambo mengine. Lakini hata rududi zake tutasoma. Lakini kama atakufikisha ya Allah, basi tunamkaribisha sana. Kitu ambacho hatutokikaribisha, labda kama unakuja hapa katika online utaka mchango, mfano mathalan, kweli kuna madarisi, kweli kuna matlaba mengi, lakini hii si sehemu yake, kwa sababu binadamu bwana, babi Shekhele huwa hawataki kuombwa na hawana sifa hiyo.
Ni kweli.
Hata ndani ya daladala, mtu kaingia ndani ya daladala, ni wajibu wake, lazima alipe nauli, lakini hata hajakaa kwa kiti, unamkuta yule daladala anambia Sheikh, mchango wa mafuta. Angalia mtu anavyokasirika, kwani nakimbia humu, nakimbia humu, kwa sababu tu ile kitendo cha kutoa.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo pia hivi sasa tu hapa muda mchache, nini tena, inshallah shekhe kaja, lakini ana mchango, basi hizi online sasa hivi zinakimbiwa hapa bwana, watu watasikiliza maneno ya Allah majana bure bure, ni MB zao. Na mimi narudia tena kusema ni heshima na izza, vyombo vyote hivi vya ndugu zetu Waislamu, kama ulivyosema hao wana elimu, ni kweli wana elimu ya hii mitandao, Mara nyingine naona naachia ya live, basi bure bure. Sasa hizi ni online za Kiislamu. Mimi nasema hilo zoezi nitasimamia mie. Mtu aje apate nasaha, azitoe nasaha, azitoe nasaha bure bure, atakusanyiwa zote.
Mashallah.
Ndugu zetu wenye vyombo watakuwa wamepata faida, na yeye mjaji atakuwa amepata faida, nami nitakuwa nimepata thawabu na faida vile vile. Kwa hiyo mlango huu uko wazi insha Allah tokea kipindi cha nyuma, na si watu wa waadhi tu, hata watu wa Qur'ani pia nao ni mawaidha makubwa hayo, hata watu wa Qur'ani. Na ninasema tena, hakuna alokuwa juu ya umuhimu. Maana ilitokea siku moja nilikuwa mashallah na shekhe kipenzi cha watu, shekhe mkubwa. Shekhe mwingine akaingia, sasa shekhe, mimi hapa itabidi nirudi. Nikamwambia kwa nini? Ambia ukiona mwezi unawaka, nyota ya nini tena? Kila mmoja anayo makamu ya kutosha mbele yetu, na kila mmoja tutafanya mpaka aridhike kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. At least tukifa pengine tutakumbukwa kwa dua zao inshallah kheri. Ila leo mimi nimefurahi sana sana kumuona Sheikh Abdurrahman, na mimi nasema yeye sasa ndo tunamfungulia mlango, hana cha Jumamosi wala Jumapili inshallah.
Inshallah.
Lakini pia nasema hivyo hivyo kwa maslahi ya umma, kwa maslahi ya umma pia tupate sehemu ambayo tuna uwepesi pia kusikia nasaha, kupata nasaha zake. Sijui kama kuna mchungaji wa Kiislamu yoyote hana hata online yake. Wana mambo makubwa makubwa, wametunga mpaka vitabu, mpaka vitabu. Ukiingia unapata zile athari zao. Sembuse sisi Waislamu. Kwa hiyo inshallah mimi nikome hapo, nikome hapo. Lakini kwa kusema la mwisho, japo sijatumwa, huyu Sheikh Saimu Gwao nafikiri na wenziwe mara nyingi ana flasha nyingi sana. Mimi kwa kweli naulizwa zoezi la flasha lilitaja, lakini niseme tu kwa ule ubize bado limenishinda, sijaliachia bado hilo zoezi. Lakini Sheikh Saimu Gwao bwana, ukiuliza flasha yoyote ile anayo, iwe za move za Kiislamu utamkuta nayo, iwe za ruqya hizi anazo, hata za kaswida anazo, za Qurani anazo. Lakini kwa kifupi, yeye na wenziwe mawaidha ya shekhe yoyote yule tena kwa mfululizo anazo. Kwa hiyo hapo unaweza ukatafuta Mtoro online, unaweza ukatafuta Saimu Gwao online, Alilinki online, Umar Bakari online, Babdeo. Hawa bwana, mara nyingine mtu kila saa kile kipindi mara kimekupotea, pia ukipata flash kwao ukiweka, alhamdulillah. Mimi najitahidi kwa sababu nayafahamu baadhi ya makampuni kutuma chochote nje, kwa sababu vile vibali vya kiserikali tunavyo. Kwa hiyo mimi nasema mkiwasiliana nao kama ni issue ya flash, siku hizi CD zimekuwa hazitizamwi sana, zinakufa. Kwa hiyo mtu akiwa na hizo hawana njia ya kusafirishia, basi mimi nitalisimamia hilo free of charge, ili mtu apate mambo yake hayo. Lakini masala hayo ya flasha usinipigie sasa mimi simu, wewe malizana naye kila kitu, mimi nitakupeni njia ya kusafirisha tu, hilo nalo inshallah nitalisimamia katika sura hiyo. Mwenyezi Mungu atuwekee tuliyoyafanya katika mizani ya mema siku ya Kiyama, ajalie yawe na ikhlasi, na pale ambapo tumeharibu atusamehe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amin, amin. Amin. Amin.
Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Yasifun alhamdulillah.